Karibu tena mtazamaji na msikilizaji ambaye uwaga unafuatilia sana hii chaneli ya Adevitu Online TV. Na hii chaneli utapata vitu vya msingi sana hasa katika maisha yako ya kila siku. Na leo tumekuja na topic nzuri sana. Topic ambayo ni nzuri sana na inahitaji kila mmoja aweze kuisikiliza na kuweza kuifuatilia haswa kabla ya kuweza kuanza mwaka 2024. Unajua katika mwaka 2024 watu wana mipango mingi sana na watu wana vision nyingi sana, wana mission nyingi sana, na kila mmoja anataka aweze kufanya vitu, aweze kufikia level za juu sana katika maisha yake. Na katika siku ya leo tumekuja na topic nzuri sana. Na topic hii inasema kwamba mambo gani ya kuacha kabla ya kuanza mwaka 2024. Najua kwamba wewe ni mwanafunzi na inawezekana wewe ni mfanyabiashara, inawezekana wewe upo katika eneo lako la kazi, inawezekana wewe unafanya shughuli yako yote, una kibanda cha kuuza chips, unauza petroli, unauza maji, una kibanda chako cha kuonesha mpira. Lakini katika jambo ambalo unalifanya una mipango mingi sana ambayo unataka uweze kuwa nayo, na una vision, unataka ufikie goals fulani katika mwaka 2024. Na ili uweze kufikia hizo goals kuna vitu ambavyo hutakiwi kwenda navyo kabisa. Yaani havitakiwi kuwa katika akili yako na havitakiwi kuwa katika maisha yako ili uweze kufikia maisha yako au goals zako au mafanikio yako katika mwaka 2024. Na vitu gani hivyo? Na najua ungependa kuvifahamu kabisa kwa mapema sana ili viweze kusaidia katika mwaka 2024. Na hii kama unataka kuvifahamu, fuatana nami moja mpaka mwisho uweze kufahamu ni vitu gani hivyo ambavyo hutakiwi kuwa navyo katika maisha yako ya kila siku, na ili uweze kufikia malengo yako makubwa sana hasa mwaka 2024. Jambo la kwanza na la msingi sana. Jambo la kwanza na la msingi sana, kutoanza mwaka kwa kutokuwa na mipango. Unajua bwana, yani kuanza mwaka bila mpango ni sawa na mtu ambaye anatembea kwenye barabara usiku ajui anaelekea wapi. Gari likija linamgonga. Lakini pia anaweza kukutana na marafiki akagongwa, akaweza kudondoka chini na kuweza kupoteza maisha kwa namna moja au nyingine. Na nikizungumzia malengo, nazungumzia malengo ya muda mfupi na malengo ya muda mrefu. Na malengo ya muda mfupi yanaweza kuwa malengo ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Lakini malengo ya muda mrefu yanaweza kuwa malengo ya mwezi, ya miezi mitano, mwaka mmoja. Kwa hiyo malengo ya muda mrefu yanakuwa determined na malengo ya muda mfupi. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu, kabla haujaweza kuanza mwaka 2024, have malengo yako, mipango yako. Yani na tena sasa hivi ndo muda mzuri sana wa kuweza kuwa na mpango katika kabla hujaweza kuingia mwezi wa kwanza pale wa mwaka 2024. Jitahidi uwe na mpango, jitahidi uweze kuwa na mipango. Lakini jambo la pili na la msingi sana kabla haujaweza kufikia mafanikio yako mwaka 2024 ni kutokuwa na marafiki ambao wanakurudisha nyuma. Yaani marafiki ambao ukileta wazo hili anasema hilo achana nalo, achana nalo mpaka 2025. Ukileta ukifanikiwa anasema hivi ni wewe au tumsubirie mwingine. Ukifanya jambo anasema hivi wewe ujikumbuki ni mtu wa namna gani? Kwa marafiki wa namna hiyo ndugu yangu, inakuwa ni ngumu sana kuweza kusaidia sana kufikia malengo yako. Nenda marafiki ambao wanasema wewe sio wa level hii. Wewe ni wa level ya milioni 500, milioni 1000, wewe ni level ni mtu wa level ya za juu sana. Nenda na marafiki ambao wanakupromote na usiende na marafiki ambao wanakudemote. Lakini jambo la tatu na la msingi sana ni kutokufanya vitu kwa mazoea. Najua umekuwa na mazoea mengi sana katika mwaka 2023. Muda mwingine umekuwa ukifanya vitu ambavyo kiukweli na wewe uki over back ukaangalia unaanza kushangaa mwenyewe. Lakini mwaka 2024 hebu fanya kwa utofauti sana. Hata kama upo pale ofisini, yani wale wafanyakazi wenzako wanasema waseme kwamba ase mwaka 2024 amekuja kwa utofauti sana. Yani uwe na utofauti, have peculiar, have unique. Katika mwaka 2024 fanya vitu kwa kuto kufanya kwa mazoea.
Yaani kuwa na utofauti katika mwaka huo. Kama ni upangaji wa nyanya ulikuwa unapanga kushoto, hebu mwaka 2024 panga kwa kulia. Kama ni biashara yako, ulikuwa mlango umeweka kwa pembeni kidogo, hebu badilisha kidogo. Yaani kama inawezekana, yaani najitahidi kukumenta kwamba fanya vitu kwa utofauti kidogo na watu waweze kuvutiwa na ile hali mpya ambayo umekuja nayo katika mwaka 2024 na kuweza kuwa kwa ukaribu sana kwako na kusupport vitu ambavyo utakuwa unavifanya. Lakini jambo la nne na la msingi sana ambalo hutakiwi kwenda nalo katika mwaka 2024 ni usipange vitu ambavyo havina mwelekeo na kufanya vitu ambavyo havina mwelekeo, havina support yoyote. Yaani unakuta mtu anafanya vitu vigumu ambavyo kiukweli havina hata mwelekeo wote katika maisha yake. Hebu fanya vitu virahisi, anza na vitu virahisi ukienda kwenye vitu vigumu. Yaani pale muda mwingine unakuwa unamshangaa mtu yani hajui kuuza nyanya lakini anawaza kuuza magari. Yaani just imagine. Jitahidi ufanye vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako. Hivyo ndo vitaweza kufungua njia au mwanzo wa vitu ambavyo havipo ndani ya uwezo wako. Na tunasema kwamba mwanzo wa safari moja inaamsha mwanzo wa safari nyingine. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa unafanya vitu ambavyo vina uwezo na una uwezo kwavyo, lakini pia vinaenda, hatimaye vitaweza kupatia direction ya vitu ambavyo vilikuwa havina uwezo kwako. Na jambo la tano la msingi sana na la mwisho ni kwamba acha maisha ya kutompatia Mungu nafasi yake. Unajua muda mwingine ukizungumzia mambo haya watu wengine sio waga wanajihisi vibaya, lakini ukweli usiopingika kwamba kama tunataka kufika mbali, we have to make our God first in everything. Kwa hiyo unabidi nazungumzia kitu gani hapa? Namaanisha kwamba ukipata hela kwenye biashara yako jitahidi wajali watu ambao wana shida, lakini pia support the God mission, support kazi za Mungu kupitia mambo ambayo unayafanya, basi itakuwa Mungu anafurahia, lakini pia anakureward a lot of important things that you need in your business, in your things what you are doing. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kiukweli hautakiwi kwenda navyo ili uweze kufika mbali mwaka 2024. Na hebu nivirudie kwa uharaka sana na kwa ufupi sana ili uweze kuvimark na kuviandika hata kwenye notebook yako ili usiweze kwenda navyo mwaka 2024 na uweze kufika mbali. Jambo la kwanza ni kuanza mwaka bila kupanga malengo. Anza mwaka kwa kupanga malengo. Lakini jambo la pili, kuwa na marafiki ambao wanakurudisha nyuma, achana nao. Lakini jambo la tatu, fanya vitu kwa mazoea. Jitahidi usifanye vitu kwa mazoea. Jambo la nne, fanya vitu ambavyo havipo ndani ya uwezo wako. Fanya vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako, vitasaidia kuanzisha vitu ambavyo havipo ndani ya uwezo wako. Na jambo la tano la msingi ni kutokuwa unampatia Mungu nafasi katika mambo yako. Na nadhani hivyo ndio vitu ambavyo kiukweli leo tumetaka tuviangazie, uweze kuvijua kabla mwaka 2024, na hatimaye viweze kusaidia sana wewe kuweza kufika mbali na kufikia malengo yako ambayo utakuwa umeyapanga ndani ya mwaka mzima. Asante sana kwa kuweza kufuatilia hiki kipindi kizuri sana kutoka hapa Adevitu TV. Ulikuwa nami Eli Guider, Vitus Donatus, MI Think.